Nilizungumza na siku zile nikamwambia wanawake vaeni nini? Niliwaambia mvae nini?
Sindilia.
Kwani hiyo sindilia sio ni nguo? Nilisema mvae nini?
Blazia.
Sindilia brazia ni hiyo hiyo. Unaenda kwa mume wako yaani kifua kiko hivi. Kama bibi wa miaka 30. Bibi wa miaka 60 100 na ngapi? Hivi huyo mume wako atakutamani?
Hakuna.
Haya mafundisho yanatakiwa kufundishwa ndani ya ndoa, ndani ya kanisa. Watu wapone. Kuna watu wengine nyumbani kule wanajiachia tu, hawavai hata sindilia.
Amen.
Eti kwa sababu niko nyumbani. Tena huko ndiko kuvaa sindilia kweli kweli kuliko barabarani.
Amin.
Unapojiweka mkao vizuri, mume wako anapokuona anaanza kukutamani. Mume wako unapojiweka vizuri ndio anaanza kukutamani.
Amen.
Kwa sababu umejiweka vibaya hakutamani, anaenda kutamani mahawala. Mahawala kwa sababu amejiweka vizuri. Yamejipulizia na kaperfume. Mwanamke jiongeze wewe, utaibiwa.
Amen.
Kanunua hata kale kaperfume ka 500. Jipuliziage. Amadi tu kikapata kaombe katakase kwanza.
Amin.
Usije ukajipulizia majini makata. Sijui unanielewa?
Amen.
Nilikuwa nikiwa nafundisha somo la ndoa, nikamuuliza Mungu, unaniambia watu hawa? Si unakuta nilifundisha kwamba habari ya kutandika kitanda na kupigilia kupulizia perfume.
Mm.
Nikawa namuuliza Mungu, sasa wewe unaniambia Mungu niwaambie hawa watu kwenye vitanda vyao wakitandika wapulizie na perfume basi. Kwenye vitanda vya mahawala kule wanatandika vile vitanda wanapulizia na perfume. Mume yule akifika analewa. Analewa. Sasa wewe utandike na kutandika. Unaacha kitambaa kinakuwa cha kiliwa cheupe kinakuwa cha rangi kama hiyo. Kuna wamama wengine hawaogi. Hilo ni tatizo pia. Na kuto kuoga ni dhambi.
Amen. Sema tupone.
Tena umeokoka. Tena hata kama hujaokoka unakuja kanisani. Na wengine mnanifuatilia YouTube, muogage huko YouTube ili ndoa zenu ziwe salama. Muwe mnaoga.
Amin.
Wanaume hawataki mtu anayenukanuka. Usaa umeenda shambani, ukirudi basi oga, toa majasho.
Amina.
Hatukatai usioge kwamba usifanye kazi, fanya kazi lakini oga.
Amen.
Sio miguu inakuwa kama umetoka kwenye kufyatua tofali. Mke wa mtu.
Blanket. Mm.
Na kuna wengine wanalala na miguu michafu hivyo hivyo.
Leo tunapona.
Kuna wanawake wengine
Mm.
wanaingia kitandani siku nzima hajaoga, anaingia kitandani kulala na mume wake. Hivi huyo mume akikukimbia sio halali yako kweli?
Haleluya.
Nauliza, huyo mume akikukimbia sio halali yake kabisa?
Haleluya.
Sikiza nikwambie, mimi nakupa elimu leo.
Amina.
Mwili wa mwanamke wewe unachemka sana kuliko wa kwangu.
Amen.
Nikimaanisha sio kuchemka kwa hisia. Mwili wako wewe, yani ni rahisi sana kuingia na vumbi kwa sababu ya nguo zenu mlizozivaa zina uwazi huko chini. Mnakanyaga mavumbi yanaingia huko, yani hivyo. Jiwekeni vizuri. Yani mwanamke kwa kanuni lazima uoge siku tatu. Yani kwa siku moja ndio uoge mara tatu.
Amina.
Umeshindwa kabisa mwanamke. Wewe unaoga mara ngapi? Wewe unayeniangalia unaoga mara ngapi? Wengine mnaniangalia YouTube. Mnaoga mara ngapi? Mara wanakamata waume zenu, sio pepo, wanaoga. Uliza hawana wanavyoga. Anaoga kwa siku hata mara nne. Hajakamata mume wako hapo.
Nimekamata.
Wewe unaoga tena, unaoga, unaona maji kama yanaweza yakanani. Yanabogonyoa, yatabogonyoa mwili wako. Eti mwili utaishi. Wewe unaogopa kuoga. Eti mimi sijazoea. Endelea kutozoea.
Ehe, takiwa.
Wewe si hujazoea kuoga. Hata kuoga eti hujazoea. Pole sana. Eti mimi nazoea tu kuoga mara moja nimezoea. Wewe umeshindwa kabisa mwanamke, oga mara mbili wewe.
Amina.
Oga asubuhi, oga jioni.
Amen.
Wakati unaenda kwenye lunch time, usingizi mnono.
Eh.
Oga.
Amin.
Si unaenda unanukanuka tu.
Tunapona kabisa.
Kunuka dhambi. Kunuka dhambi. Mnafukuza ndoa zenu, mnapeleka kwenye mashimo huko. Oga! Tatizo ni kuoga. Mshike jirani, mwambie kuoga. Mwambie uwe unaoga tu. Hello? Mwambie unaelewa anachoongea mchungaji.
Amen.
Mwambie unaopona wewe na majirani wanapona, wengine hawaogaji kwenye ndoa zao huko. Eti mwanamke unaoga sawa kama na mwanaume? Mimi mwanaume naoga siku moja, yaani nikioga asubuhi inawezekana mpaka, kwa sababu wewe Mungu aliyokuumbaumba hata maumbile yako yako tofauti na mimi.
Amina.
Kwa nini wewe unataka kuoga kama mimi? Mnabaki wachafu wachafu, mnanuka nuka. Haya mafundisho ndio tunataka tufundishe kanisani.
Amen. Ili tupone.
Roho Mtakatifu hataki watu wachafu.
Amen.
Roho Mtakatifu hataki watu wachafu. Nilipokuwa namuuliza Mungu, unasema Mungu eti tu wewe unapulizia na perfume. Nikasema wewe kwani Adamu alikuwa anapulizia perfume namna gani? Akaniambia Mungu hivi, akanifunulia, hicho nilifunuliwa na Mungu. Akaniambia hivi, Adamu na Hawa, Hawa kwanza alijitambua kwamba yeye ni mke. Alichokuwa anafanya Hawa, kuna wakati alikuwa akifika kitandika kile kitanda, ametandika vizuri, alikuwa anachukua yale maua mazuri yanayonukia anaenda kuyamwaga kitandani. Ile ndio ilikuwa perfume, akiona mume wake, yaani hajamwambia, anasikilizia raha ya maua. Wewe kitanda kina uvundo, kitanda kile kina uvundo kabisa, kina michirizi, kina ramani za Atlantic, shuka lenyewe lina ramani ya nani, bara la Afrika. Wanawake wengine hapo wachafu. Nikisema hivi twende bega kwa bega hadi nyumbani, hujatandika kitanda, umetandika leo kweli? Sio hujatandika. Sio hujatandika. Wewe mwenyewe niangalie, sio hujatandika. Ah! Wewe. Hapa nikisema ni wainue hapa waliotandika wawili au mmoja, na hao wote hawajatandika. Eti nilikuwa na wahi ibadani. Ile ndio ibada.
Mara ya kwanza tu.
Ibada ya kwanza inaanzia wapi?
Nyumbani.
Ibada njema inaanzia sio nyumbani, chumbani.
Nyumbani.
Ibada njema inaanzia chumbani.
Chumbani.
Kwa wanandoa inaanzia wapi?
Chumbani.
Chumbani, sio nyumbani. Halo, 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 halo.
Hello.
Halo, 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 halo.
Hello.
Tamu chungu.
Tamu.
Pokea hivyo hivyo. Badilikaga. Kuna wengine hapa tunafundisha yanaingia huko yanapenda yanaenda huko. Yanaingia huko yanaenda huko. Wewe, hebu muulize, unapenda huyu mume wako unampenda?
Huyo mume wako,
Hiyo ndoa yako unaona ipo kwenye usalama?
hiyo ndoa yako unaona ipo kwenye usalama?
Iko juu ya miti, iko kwenye usalama?
Ipo juu ya miti au ipo kwenye usalama?
Ninakuja na somo lingine. Mwanamke ukiwa pale unataka ufanyaje? Pale ofisini, umeshafika pale ofisini. Tutakutana. Sio niliwaambia msilale kama magogo?
Amin.
Msijitume ngii. Sasa nitakuja kuwafundisha mnatakiwa mfanyaje.
Hapo sawa. Fundisha baba.
Mimi ni mwalimu, ni mchungaji. Natakiwa niwafundishe ili ndoa zenu zikawe salama.
Sana sana.
Amina.
Kule kukiwa hakupo salama huwezi kunena kwa lugha hapa.
Amen.
Tunadanganyana.
Amina.
Eti tutaabulisha watu watajaa upako. Hamna. Wewe mwenyewe upo vizuri.
Amina.
Natakiwa kufundisha. Baba aseme haya maufundi nimepata wapi?
Tupe mafuta.
Mwambie nimeyachukua kutoka mbinguni.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu. Ninafundisha haya na YouTube wananifuatilia. Kwa maana vidonge hivi upati wewe mpaka mitandaoni wanapata. Hilo tu, chapa makofi na vigelegele kwa Yesu. Niende nimalize somo.